Dakika 90 zimekamilika. Wewe kama mshabiki wa Simba mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 4, na nadhani ni moja ya ushindi mkubwa sana kwenye makundi. Wewe kwanza unaweza kuuzungumzaje ushindi huu?
Mimi nimefurahi sana na wapa shukrani viongozi na washabiki wote wenzangu na wanachama na CEO wetu na tajiri wetu Mo Dewji. Mwaka huu Simba kwa sisi tunasema Simba wa mfyanya.
Simba maana yake nini?
Wa mfyanya. Simba safi yani kwa sisi wa Oria. Yani Oria wanakuambia Simba wa mfyanya.
Simba safi.
Mfyanya.
Simba wa Mfyanya.
Mfyanya.
Nyinyi kwa mchezo wa leo mnahisi mlikuwa bora wapi mlipowazidi ASVITTA?
Sisi tukiangalia kila sehemu tuko bora. Kila sehemu tuko bora, timu imecheza vizuri na vile vile ushindi kidogo ulikokuwa mshindi mkubwa zaidi leo kama baadhi ya wachezaji wetu wangekuwa makini. Na mwaka huu tunataka tufanye maajabu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ushindi wa kumwenzi rais wetu mpendwa Joseph Pombe Magufuli, na kama Mungu anatujalia kombe tupeleke Chato. Kombe tupeleke Chato kwenye kabila.
Kwa kama mashabiki wa Simba mna imani kwamba mnaenda kuchukua klabu bingwa?
Tunabeba kombe mwaka huu. Kombe tunachukua baba.
Mnakwenda kuchukua
Yaani sio la kuuliza, piga
Kombe tunachukua.
kwamba kombe mnachukua alafu
Nakwambia hivi, sio la kuuliza, piga mstari. Hey, unajua kwa mwaka huu, sio mwaka huu tu, hata mwakani. Kwanza tujipe pole wenyewe kwa kupata msiba mkubwa wa rais wetu mpendwa, kwa kuwa Mungu hapangiwi na hatuwezi kumpangia. Lakini ninachosema, mechi ya mwisho tulimwalika mheshimiwa hapa Taifa, tulipigwa goli moja na Kagera, akasema Simba, nyinyi Simba wenzangu tumefungwa.
Hiyo timu ya kwanza.
Sasa nachoambia Simba
kwamba Simba
Hiyo timu ya kwanza.
wenzangu, alisema mheshimiwa alinogeza tu, alinogeza.
mheshimiwa alikuwa Simba. Yaani mheshimiwa alikuwa Simba.
Mimi sijajua. Lakini alisema mimi Simba wenzangu, Simba wenzangu tumefungwa. Tunataka tujizatiti tukachukue kombe la Afrika. Sasa mimi nasemaje? Wapogolo sisi tuna msemo wetu. Tunasema Mlungu Shibidu, wakunani kauya pasi, wapasi kagenda kunani. Mungu anageuka. Wachina na ndio.
Msubiri kwanza. Wa kunani?
Wakunani kagenda pasi na wapasi kauya kunani. Huu ni msemo wetu Wapogolo.
Ndo maana yake
Mungu anageuka. Wachina anakwenda juu na wajua anakwenda chini. Na katika kulihakikisha hilo, hali ila leo wako wapi?
Al Ahly.
Hali wako wapi leo? Wako nafasi ya ngapi? Simba tumetoka kutoka kupiga goli 5-5 mpaka sasa hivi tunapiga goli 4, tunapiga goli 3, tunapiga goli, alafu tuko kileleni mawinguni, tumepigwa na baridi mpaka tunaganda.
Bwana, mchezo unaofuata dhidi ya Al Ahly. Al Ahly kapoteza leo na katoa sare ya 2-2.
Katoa sare. 2-2. Nakumbusha.
Al Ahly ndio tuseme kama kapoteza kwake.
Ndio.
Al Ahly ili afuzu anatakiwa awafunge nyinyi. Nyinyi mnahisi mnaweza kwenda kuachia Al Ahly?
Kwa sisi jinsi tulivyo, kwa Simba hii unayoona Simba hii, hii Simba ya Morrison, hii Simba ya Morrison, hii Simba ya Morrison hii, popote tulete. Sisi kama Marekani tunapigana vita kokote, tunaomba hifadhi, tunakupiga. Hata Al Hilal alitaka kumpiga hapa, tulimwombea hifadhi kutoka kwa wenzake.
Hifadhi akina nani?
Tuliomba kwa Amerika, tuliwaleta hapa kwenye ile Simba Day, Simba Bonanza ile. Tukaomba hifadhi, tukajifunza mbinu, tukampiga. Hata vile tulitaka tumpige, tukaomba hifadhi kwa Mazembe, tukaja tukampiga. Sasa kundi hili la Simba au hii Simba naizungumzia mimi kama wa Marekani, Marekani apigeni nyumbani kwake. Akitaka kumpiga Tanzania naomba Kenya hifadhi. Majengo yake haharibiki. Sasa Al Hilal ndio kumpiga nyumbani kwake. Kumbuka maneno haya. Mimi naongea Mr. Mpogolo. Ukumbuka maneno haya, utakuja kunitafuta.
Bana, kutoka hapo Simba amepata ushindi wa goli 4. Simba anaongoza kundi kwa pointi 13. Ndio tuseme Simba wakubwa kuliko timu yote Afrika Mashariki.
Simba imekuwa. Yaani sio kubwa, Simba imezidi kukua na inakuwa imekuwa. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni kubwa. Kama unavyoona Ali, unavyoona Mazembe. Vita kwetu Simba sasa hivi ni underdog. Kwa sababu hawa ni underdog kwetu. Pointi 9 wametupa. Tumepiga hapa, tumepiga kule, tumepiga tena hapa hapa. Au umesahau? Tumepiga hapa 18, tumepiga hapa. Sawa. Tumepiga kule uchumi wakati. Tumepiga tena leo hapa.
Kule ilikuwa
Tumepiga kule uchumi wakati, tumepiga kule.
uchumi wakati ndo maana yake nini?
Tuna mwenzi mheshimiwa serikali.
Kwa sasa huu sasa hivi.
Yaani hii ni zawadi ya Magufuli aondoke nayo kwa sababu tumebakia siku hizi siku tatu za kumwaga mheshimiwa kabisa, yani tumsahau siku za maombolezo. Kwa hiyo tunamwambia ushindi huu aondoke nao huko huko alikokuwepo. Yuko yeye Nyerere, Ngomba Mwilu, Mzee Mkapa, watashangilia ubingwa wakiwa huko huko mawinguni. Huko huko. Mwaka huu aushi.
Bana, kitoka hapo watani wenu wanakuambia mlikuwa muende popote.
Kaka
Yaani kwamba hapa mnaluka luka.
wale washaje, wale tayari shughuli chaisha.
Akina nani?
Yaani sisi tunachofanya sisi tunawaambia utopolo.
Tunawaambia utopolo, zawadi sisi tunawaletea. Tunakwenda Uarabuni, tunaenda kuchukua kanzu, tunachukua tende za kuja kuswalia Idi, kuja kufungia Ramadhani. Tunawaletea zawadi watani wakae watulie. Sumona leo walikopo watatu. Watu 10,000 wao wameingia watatu tu. Walijua.
Na labda mimi nitakuongezea.
Kwamba shughuli
Alafu na kingine hawa jezi zimewaponza.
jezi zilikuwa zina
Nne, chuma nne ngapi kwani? Kwani ukumbuki FA?
Mimi nikumbushe wewe.
Ukumbuki FA?
Nikumbushe wewe.
Mbrazili watu wamemloga kule mechi ya FA, unakumbuka hapa? Si kama hizi scoreboard au iko ngapi? 4-1.
Unajua kuna mtu unamuuliza.
Jezi zimewaponza tu tunawaambia.
Jezi ndo
Jezi
Wewe kama
zina shida gani?
jezi hizi sisi tukiona jezi ya njano au ya kijani, yani Simba anachanganyikiwa, mashetani yanapanda.
Mashetani anapanda mashetani.
Unajua huyu Yanga.
Ndio kilichowakuta. Yaani tunajua huyu hizi za njano, huyu mtani huyu. Hebu watu muangalie. Unapiga kwanza kimoja, unapiga kwanza kimoja, akirudisha unamwangalia tena. Kumbe hawa watani hawa. Ko kamba nne shughuli imeisha.
Bana, kipindi kuna muda mlionekana kama mashabiki wa Simba mko kimya hivi, kama waliposawazisha goli mkaona kama shughuli inakuwa nzito hivi.
Unajua unapotaka kucheza na mtoto siku zote kuwa na kipofu, usile upande wako kwa sababu kipofu haoni. Unapomega upande wako unamega pakuba kigusa, anaona kwamba huyu bwana anakula.
Peupe kaninyima huyu.
Sasa wewe mega upande wake. Yeye ni kama mnakula pamoja yani. Yeye akishika upande wake anapunguza kula. Ndio tutawafanyia vita leo. Tulipopiga goli moja lile, dakika moja walirudisha, wakaona sasa ndio sisi tunaona wao hawaoni. Wakaja wanakula kipofu tunamega upande wao. Tulichofanya.
Bana, malengo ya Simba msimu huu kutokana na viongozi walivyokuwa wanasema, malengo yao ni kwenda nusu finali. Nyinyi mashabiki wa Simba, kwa mafanikio hayo mlioona, tutegemee kwamba mafanikio malengo yanaweza yakabadilika?
Kwanza samahani, na nishukuru Mungu. Alafu hii ya leo ni zawadi kwa jembe letu Baba Jessica, Mheshimiwa Magufuli. Pili, nataka niwaambie watu walibeza sana kuhusu ile Simba Cup. Unajua ile Simba Cup ndio imeleta matokeo haya. Si umeelewa? Hii ndio imeleta matokeo haya. Kama unakumbuka na kurudisha nyuma zamani, tumemgonga nani? Tumemgonga nani?
Hilali, Al Hilali.
Al Hilal.
Mwarabu Elmelek Mazembe.
Tumemgonga nani? Elmeleki. Tumemgonga nani? Maana yake nini? Kwenye Simba Cup tulikuwa na nani?
Wakubwa wenzetu
Tulikuwa na nani? Hebu nikumbushe mwandishi.
Al Hilali na TP Mazembe
Mazembe na nani mwingine?
Simba Sports Club.
na Simba.
Umeelewa? Kwa hiyo ile kitu inaleta changamoto kwa wenzetu upande wa pili, tukifanya kitu asibeze. Yaani nini homework tulifanya hivi vitu tulifanya zamani. Yote ya yote nikwambie kitu, Simba ni timu nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi Simba ni kitu kingine. Kwa cha kufanya tuombe Mungu atuwezeshe uweli. Kila kitu kinaweza pamoja pamoja.
Asante sana.